Naitwa Letisia Lukindo, mkazi wa Tunduma Road ZZK. Mheshimiwa diwani alikuja, aliona kero yetu na sisi akatushauri kwa watu walioko hapa wanaofanya kazi hapa kilabuni. Lakini hata kama wangepanga tofali hizi kweli wanatakiwa wapange tofali ili kuruhusu watu waingie. Lakini sisi Mheshimiwa diwani tunaomba, ombi letu sisi ni moja. Solution sio kupanga tofali hizi zikae hapa. Solution ni maji yatembee yaende. Maji haya hayaendi, ndio maana yako hapa. Kwa tunaomba hawa watu waliotutengenezea barabara wa mkandarasi. Hii mi kwa uwezo wangu, uelewa wangu mi mdogo, mkandarasi ndo anayetupa shida, ametuzibia mifereji kutokana na ujenzi wa barabara. Kwa tunaomba hii mfereji mkandarasi atuzibulie maji yaendelee kupita alikokuwa yanapita kuliko alivyotuzibia saizi. Kwa kero yetu sisi Mheshimiwa diwani, hata kama tutapanga hapa tofali saizi, lakini maji hayana njia, yanaishia kuingia kwenye nyumba huko. Hapo nyumba hiyo hapo ya Bibi Lili jana yamejaa humo ndani, kwa mama Mlema, mle mama yule ni kipofu haoni, yamejaa mle ndani. Kwa hata usalama yule mama atateleza, macho haoni, atateleza na atavunja na mguu tena, tunamsaidieje? Kwa yani usalama wa maji hapa hatuna pa kuyapeleka, yanajaa kwenye nyumba zetu.
Kwa sababu mara ya kwanza umesema hili swala inatakiwa tufanyeje? Mimi kama mimi kwa hili swala, mwenyekiti unauelewa wanamradi wa hapa. Ilitakiwa hao wanamradi tuwakusanye, watukusanye pamoja na sisi tujue kwamba tunafanyaje hapa. Hili swala mkituachia tu sisi wafanya biashara sisi. Kwa mfano kama sasa watu wengine wako mashambani, tutafanyaje? Vyumba vimejaa tu hapa, hamna kitu. Haya maji ndio kweli tutayapeleka hapa, tutayaongoza. Kwenyewe atakakoenda kwa yatembee, yataenda wapi? Inatakiwa kwa uona kwa kwenda. Hapa tunaweza tutakajaza, lakini yataenda wapi?
Naitwa Tupakisye. Ninachoomba kwa Mheshimiwa Diwani, haya maji yametuzidi na sisi hatuna uwezo kwa sababu barabara huku imeinuka. Hapa maji yanakuja sehemu yetu. Hata tungeweka haya mawe haya hatutaweza kuyadhibiti haya maji. Maji yamekuwa mengi, yanaingia mpaka kwenye nyumba za watu.
Yela
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Diwani utusaidie jinsi ya kuongoza mfereji kuelekeza maji yanakoenda.
Jambo la kwanza, mmiliki wa kilabu pamoja na nyinyi wafanyabiashara, fanyeni kikao muondoe hii hali hapa. Tunaondoeje? Na mimi mtanipa mlio ya jadili, kwa sababu ile ya matofali si mmeona haitafanya kazi. Jambo la pili, msije mkachimba mfereji bila kibali cha TANROADS. Hili eneo ni la barabara, si mnanielewa vizuri? Bila mkandarasi kuwaruhusu, msije mkafanya jambo lolote hapa, si tumeelewana? Jambo la tatu na la mwisho, siku ile nilisema tumewapa muda mkakaa kimya. Leo mimi natoa muda, mseme wenye mwenyekiti, hicho kikao kitakamilika. Yela na wafanya biashara, nyosha mikono niwaone. Mwambieni huyo Yela kwamba hii hali ilivyo hapa tunaweza tukapata matatizo, mjadiliane tunafanyeje. Nyinyi wote mna akili hapa, hii hali mnaweza kuiondosha. Lakini hiyo ya kuchimba mtaro hiyo, kama mtataka, kama njia ni kuchimba mtaro, mlete kwangu tuwasiliane na hawa watu wa TANROADS hapa, maana si mlilipwa, ili eneo sio letu tena, waturuhusu au wafanye wenyewe. Sisi tumeelewana? Maelekezo yangu, asije afisa afya sijui nani akataka kufunga kilabu, kwa sababu tuko kwenye process ya kutibu hili tatizo. Akija mwambieni diwani amesema pasifungwe, wanaparekebisha, asije akafanya kitu chochote, kwa sababu tupo tunahangaikia, si ndio jamani? Si tuko au si tuko kwenye kurekebisha? Kama tupo kwenye kurekebisha ina maana hapabaki kwanza, si ndio?
Tunduma Road oye! Wafanyabiashara oye! Bahati nzuri diwani wetu ni msikivu. Baada ya kuwa tumepata kero, na jana mlikuja kwangu, nimempigia simu asubuhi kwamba hapa kuna kero kubwa. Akaniuliza hivi, wameshaweka yale matofali? Nikasema hawajaweka yale matofali, Walikuwa wanasubiri kama wangeweka matofali yangeweza kuingia kwenye nyumba za nini za watu. Tunamuomba mheshimiwa diwani tuje tuongee naye. Bahati nzuri kwa sababu diwani wetu ni msikivu, nilipokuwa nimempigia simu akasema ngoja malize vikao kule alikokuwa. Alipomaliza vile vikao ni kweli amekuja, ila kwa sababu diwani wetu ni msikivu amesema watu wasifunge klabu ili kwa namna moja au nyingine tufanye marekebisho. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeitana kila mtu afike. Bahati nzuri nimesikia maagizo kwamba kikao nitasimamia mimi, imeeleweka? Asipokuja mtu na mimi nitachukua sheria zangu. Tunduma Road oye! Wafanyabiashara oye!